Swala ya tarawih ni qiyamu lail, ni kisimamo cha usiku. Tofauti yake na qiyamu lail na zile swala za miezi isiyokuwa ya Ramadhani, hii tarawih inakuja ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, na qiyamu lail ipo katika siku zote nyingine. Na imeitwa tarawih kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wakiiswali, walikuwa kila baada ya kuswali raka nne wanapumzika kama tarwih, yani kujipumzisha kutokana na kisimamo kirefu. Walikuwa wanasimama kisimamo cha kirefu. Kwa hiyo baada ya raka nne wanapumzika kidogo, wanavuta pumzi, alafu wanaendelea. Kwa hiyo kutokana na ile kupumzika ikaitwa salatu tarawih, swala ya kujipumzisha. Jina limetoka katika hiyo sababu ambayo masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiifanya. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tunaisoma mara nyingi inasema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanachuoni wa Kiislamu wanazungumzia kwamba man qama maana yake hapa ni tarawih, pamoja na kuwa baadhi ya wanachuoni wamesema man qama maana yake aloswali swala zote za faradh, kwa sababu faradh ni swala ya lazima. Haiwezekani mtu akaswali tarawih akaacha faradh halafu akasamehewa madhambi, haiwezekani. Lakini kilichokusudiwa hapa man qama, baadhi ya wanachuoni wanasema ni salati tarawih, kwa maana atakayesimama kusimama salati tarawih atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Hii hadithi ni muttafaqun alayhi. Fadhila za kusimama usiku kuswali kwa Muislamu ni kubwa sana, na swala za usiku, ndugu zangu Waislamu, ni miongoni mwa ibada zenye fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kwa ujumla wake. Miongoni mwa fadhila hizo, ya kwanza ni sababu al-maghfira min adh-dhunub, ni kusamehewa kutokana na madhambi utakaposwali swala za usiku, kusamehewa madhambi. Lakini ya pili ni dalili ya sidqul iman, ni dalili kwamba imani yako ni ya kweli ukiwa umejizoesha masala ya kuswali hizi swala za usiku. Lakini faida ya tatu na fadhila ya tatu ni al-iqtidaa bin nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kuigiza alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake. Lakini faida ya tano ni fursat al-idrak lailatul qadr, ni kwamba mtu akijizoesha kuswali hususan katika mwezi wa Ramadhani swala hizi za usiku ya tarawih, anakuwa anajipa fursa ya kuupata usiku wa cheo ambao tumesema usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo qiyamul layl na salati tarawih faida yake na fadhila yake hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kubwa maradufu kuliko miezi mingine. Tarawih ni fursa ambayo haipatikani isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kisimamo cha tarawih kimesuniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kisaliwe misikitini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ujira wake wa unapokuwa unaswali tarawih umeunganishwa na ujira wa mwezi wa Ramadhani, kwa maana ya kupata thawabu maradufu kuliko ambavyo ungeswali qiyamul layl katika miezi mingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusisha kisimamo cha tarawih na kuswali jamaa msikitini tangu wakati wake, kwa sababu ya kuwafundisha Waislamu ibada za usiku ambazo zinatakiwa zifanywe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile ni fursa ya Waislamu kukusanyika msikitini na kuswali nyuma ya imamu na kupata fursa ya kusikiliza Qur'an. Ndio maana misikiti mingi wanajitahidi kusoma Qur'an ndefu kidogo, ili kila aliyehudhuria katika msikiti aweze kufaidika na kile kisomo cha Qur'an ambaye inasomwa pale msikitini, kwa sababu ni kuhuisha masiku ambayo Qur'an imeteremshwa ndani yake. Na ndio maana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, man qama ma'a al-imam, atakayesimama kuswali salati tarawih ma'a al-imam, pamoja na imam, hatta yansarifa, mpaka imamu akamaliza kuswali salati tarawih, kataba Allahu lahu qiyamul laila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia ni kama vile amesimama usiku mzima. Kwa hiyo kuswali pamoja na imam jamaatan msikitini salati tarawih mpaka anapomaliza ina afdalia, kwa maana ya kwamba usiku wewe unaweza ukabakiza muda wako kufanya vitu vingine, kusoma Qur'an, kuleta adhkar, kufanya dua. Haikatazwi kwenda kuendelea kuswali nyumbani, lakini kama utasimama pamoja na imam kwa mujibu wa hadithi ambaye ni sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Unaandikiwa umesimama usiku kucha. Kwa hii ni fadla na ni rukhsa na ni tashil ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha inayopatikana ndani ya salat at-tarawih. Katika hadithi hii, katika kufafanua hadithi hii, Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anasema sumna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ramadhan, tulifunga pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Ramadhani. Falam yaqum bina an-nabii sallallahu alaihi wasallam ay lam yusalli bihim qiyamul layl, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusimama kutuswalisha swala ya usiku. Hatta baqiya sab'u min ash-shahr, mpaka ikabakia masiku saba katika mwezi, ay sab'u layali min Ramadhan, masiku saba ndani ya mwezi wa Ramadhan. Faqama bina, akasimama kutuswalisha, ay fasalla bihim nabii sallallahu alaihi wasallam awwalu tilka layali sab'a, akawaswalisha jamaatan mwanzo wa zile siku saba ambaye ilikuwa ni Ramadhani ya 23. Wa hiya lailatu thalithata wal 20 min Ramadhan hatta dhahaba nahwu min thuluth al-layl, akatuswalisha mpaka ikafika karibu theluthi ya usiku, yani saa 8 au saa 9. Wa hiya lailatu thalitha wal 20 min Ramadhan hatta dhahaba nahwu min thuluth al-layl thumma kanat as-sadisa ay lailatu ar-rabi'ata wal 20 thumma lam yaqum. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya masiku saba ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani akiwaswalisha, alianza na 23 akawaswalisha 24 akaacha, akawaswalisha 25, 26 akaacha, akawaswalisha 27. Alimu alikuwa anachagua ile masiku ya witri, na wanachuoni wanasema hapa ni kama vile alikuwa akitafuta Lailatul Qadri pamoja na masahaba zake. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha Waislamu salati at-tarawih katika masiku haya saba ya mwisho. Kwa hiyo salati tarawih ni sunna iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mpokezi wa hadithi, qulna ya Rasulullah law nafaltana qiyamu hadhihi al-laila au law akmalta lana salati ila akhir al-layl, kwa nini umeishia nusu? Usingekamilisha hii swala mpaka mwisho kabisa wa usiku, ili tu tumemaliza, tumejihakikishia kwamba tumepata fadhila hata za Lailatul Qadr. Kwa nini tumeishia katikati ya usiku? Tamaan fi kamili al-ajri wathawab, ili upate ujira na thawabu iliyokamilika. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rajula, hakika mtu, idha salla ma'a al-imam, atakaposwali pamoja na imamu katika jamaa, hata yansarif, mpaka imamu akamaliza, au yantahi min al-imam min salati, husiba lahu ay al-ma'mum ajru qiyamu layla, yule maamumu atakuwa ameandikiwa ujira wa kusimama usiku kucha. Kwa hiyo hii hadithi sababu yake ni kisa hichi ambacho kimesimuliwa na huyu sahaba katika yale masiku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaswalisha. Sasa kwa nini nimeleta dalili na ushahidi huu? Kwa sababu sasa hivi kuna qila na qala nyingi sana ambazo zinazungumzwa, na bahati mbaya zinazungumzwa zingine na baadhi ya watu ambao wananasibishwa na ilmu, na zinaweza zikawachanganya Waislamu kwamba salati tarawih ni bid'a, haikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanazungumza haya maneno. Watu wa madhhab nyingine wanapozungumza tunaelewa kwamba wale watu wana chuki zao na Ahlus Sunna wal Jamaa na wana sababu zao, lakini lilasaf hata maulama sasa hivi wa Ahlus Sunna wal Jamaa nao wameingia katika hiyo kauli kusema salatu tarawih bid'a, haikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumeona sisi hadithi sahihi na kisa cha sahaba akizungumzia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yanawachanganya Waislamu, ya hasa katika mwezi kama huu unapokuja kuambia Waislamu kwamba salatu tarawih ni bid'a, unakusudia nini? Unataka nini? Yaani waache kuswali, waone hicho ni jambo ni kitu cha uovu. Haya ni maneno ambayo kusema kweli yanatakiwa yajibiwe, yajibiwe na yawekwe dhahir kwamba si sahihi. Hii bid'a ni kwa sababu wanachosema hicho ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakudumu kuiswalisha. Sasa kama hakudumu kuswali tarawih, kuna asbabu maulama wamezungumza. Ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswalisha tarawih mwezi mzima. Alianza kuswalisha siku za mwanzo akaacha Waislamu waswali wenyewe peke yao, lakini akarudi katika saba ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani akawaswalisha kwa mujibu wa maelezo ya sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam jamaatan. Lakini maulama wanasema na hii inatokana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa akasema, niliogopa itafaradhishwa kwenu kama ningeendelea kuiswalisha salati tarawih mwezi mzima jamaatan, huenda Mwenyezi Mungu angesema sasa hivi salatu tarawih ni fardh kwa Muislamu, ni lazima iswali kama ilivyokuwa salati aljumaa.
Na ingekuwa ni taklifu, ingekuwa ni swala la uzito. Kwa hiyo nikaona bora niache kila mtu aswali kivyake ili isiwe taklifu. Hii ndio sababu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kuswali salati tarawih, lakini hakuacha kwa sababu ni bid'a au ni jambo lisilokuwa sahihi. Kwa hiyo hayo ndio ni bid'a, na imerekodiwa hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khashitu an tufrida alaikum, niliogopa salatu tarawih isije ikawa ni faradh kwenu, ndio maana nikaamua kuiacha ili nyinyi muisali. Lakini kuja kipindi cha Umar radhiallahu anhu, katika wakati wa khilafa yake, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki na watu wakawa makundi makundi, wanaswali kule watatu, pale wanaswali wawili, mwingine anaswali peke yake ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab akawakusanya watu wote kwa imamu mmoja, kwamba sasa hivi salati tarawih tunarudi kama alivyokuwa akitualisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaswali kwa imamu mmoja na jamaa moja. Na kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaogopa isije kafaradhishwa. Mtume amesha, kwa hiyo haiwezi kafaradhishwa. Kwa hiyo ni bora tuiswali salati tarawih tukiwa tuko pamoja msikitini. Na akasema maneno ambayo watu wanayanukuu vibaya, akasema ni'matul bid'a hadhihi, kama kuna bid'a nzuri basi ni bid'a hii ya mimi kuwakusanya pamoja nyuma ya imamu mmoja tukaswali jamaa. Lakini alikuwa anikusudia Umar ibn Khattab, bid'a hapa ni bid'a ya kilugha, sio ya kisheria. Bid'a katika lugha maana yake ni jambo ambalo limebuniwa, limeratibiwa tofauti na lilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kusema ni'matul bid'a haina maana kwamba ni uzushi katika dini ya Mwenyezi Mungu ambaye Umar kazusha, la hasha, bali anazungumzia kilugha kwamba ni kitu ambacho nimeona nikifanye hivi kwa ajili ya maslaha makubwa ya Uislamu. Na ni sunna kwa sababu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huko mbeleni kutakuja kutokea khilafu nyingi sana, ikhtilafu, watu watatofautiana sana. Zikifika wakati huo, fa alaikum bisunnati, basi shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafa arrashiduna min ba'di, na sunna za makhalifa waongofu ambao ni wanne, makhalifa waongofu baada yangu mimi. Kwa hiyo chochote ambacho kimeanzishwa na hawa makhalifa wanne ni sunna kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama Umar kaanzisha kitu ambacho hakipo, Mtume hajakifanya, ni sunna kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo salati tarawih, ndugu zangu, ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyotiliwa umuhimu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale ambao wanazungumzia kwamba ni bid'a haikufanywa, haya ni maneno ya kuwachanganya Waislamu na wala hayana usahihi wowote. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.